Kwa majina naitwa Mwanaisha Zuberi Mdeme, ni kaimu katibu Ngome ya Wanawake wa ACT Wazalendo ngazi ya taifa. Kwanza natumia nafasi hii kuwapongeza kina mama wote waliofika leo hapa, kwani leo ni siku ambayo tunazindua vikundi vya ujasiriamali kwa majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam. Mgeni rasmi mbele yako ni akina mama ambao wameunda vikundi hivyo. Sisi kama chama cha ACT Wazalendo tunaamini kwamba ndio chama mbadala ambacho kipo tayari kuweza kupambana na kina Magufuli na CCM yake kuhakikisha kwamba nchi inasimama katika level ya uchumi. Na tunafahamu kwamba mwanamke anapowezeshwa kiuchumi ni taifa zima limewezeshwa. Kwa hali ilivyo sasa hivi, mimi nilisafiri kidogo, niliporudi naongea na msaidizi wangu namuuliza hali ikoje kwa hapa nyumbani, akaanza kunieleza kwamba nyanya kwa sasa hivi imefika shilingi 500. Kwanza nilishtuka, nikadhani labda ananidanganya. Kwa hiyo kilichokifanya kesho yake asubuhi nikajaribu kutembea kwa mtaani kwa wamama wenzangu ambao tunakaa nao, mimi naishi Kigamboni, na kujaribu kuhakikisha je, hiki ambacho nimeambiwa ni kweli? Maana ananiambia nyanya 500, kitunguu imefika 200, 500, mchele 2000, unga, yani sikuelewa. Mawazo ambayo na maoni niliyopata huko nje ilikuwa ni kweli kwamba hali ilivyo kwa dakika hii ni mbaya. Na kuna mama walikuwa wanajaribu kunielewesha, Mwanaisha, kinachofanyika sasa hivi watu wanapika mlo mmoja kwa siku. Na mlo mmoja kinachofanyika ni mtu anachukua wali anaenda kununua hii mnaijua hii ya viungo vya pilau hii. Inachanganywa, yani inawekwa mafuta, inawekwa ile, inawekwa mchele, imemaliza bila chochote. Kwa hiyo huo ndo tunaita pilau bubu ambao inaliwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo kiuchumi hali ni mbaya kwa nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama chama cha ACT Wazalendo katika kuhakikisha kwamba mwanamke anasimama kiuchumi, tukaamua kuweza kufanya swala hili la kuanzisha hivi vikundi. Kwa hiyo na huu ni mwendelezo. Kumwezesha mwanamke kiuchumi hatutafanya kwa Dar es Salaam peke yake. Lengo ni kuweza kufika katika mikoa yote iliyobaki Tanzania. Na serikali ya Magufuli sio tu kwamba imeharibu uchumi wa Mtanzania kwa ujumla, lakini pia imeleta dhahama. Maana mimi nasema ni dhahama. Hakuna awamu ya uongozi wa serikali kwa Tanzania ambayo imekuwa ina shida kama hii serikali ya Magufuli. Tukiachana na swala zima la uchumi, tunakuja kwenye swala zima la siasa. Kisiasa Magufuli ni ametuharibia kuliko maelezo. Vyama vya siasa haturuhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, nyinyi ni mashabiki, ni mashahidi. Vyama vya siasa haturuhusiwi kufanya shughuli zetu, nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo sasa mimi ninachowaomba kina mama, tumeanza vizuri. Huu kwa wingi wenu hapa ni mwanzo mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaenda kuingoa serikali ya CCM mwaka 2020. Tunaingoa kwa kuhakikisha kwamba, maana kwa jinsi tu hali ilivyo, maana hiyo na kuna watu kabisa afu mbaya zaidi watu wa CCM sijui wenyewe wanaishi maisha gani, sijui hawatumii magenge yetu. Mtu anakuambia eti na bado. Kwa hiyo na inawezekana kwa ikawa ni bado. Leo tumefika nyanya 500, kesho utashangaa nyanya shilingi 1000. Kwa hiyo inabidi tuhakikishe kwamba tunaitoa serikali ya Magufuli kwenye kipindi hiki. Na katika kumalizia ni kwamba ukiachana tu na swala zima la uchumi na siasa, kijamii pia serikali ya Magufuli imeharibu jamii kwa kiasi kikubwa. Kiongozi wetu wa chama kama mnavyofahamu hapa katikati alituma barua kwa ajili ya kuzuia mkopo wa wanafunzi. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba serikali inarudi katika misingi yake. Kwa hiyo kina mama, mimi ninachoomba ni kwamba nitungane, tushikamane, tuhakikishe kwamba hivi vikundi ambavyo leo vimeanzishwa isiwe yaani huo ni mwanzo. Tuhakikishe tunaenda kuwashawishi na wengine waweze kuingia. Mwanamke akisimama kiuchumi anasimama sio yeye tu na familia yake, anasimama na jamii nzima kwa ujumla. Na sisi ni mashahidi. Mimi mwenyewe nimeolewa, naweza nikakutolea mfano. Mnaweza ukaamka asubuhi baba hana chochote, lakini mama hata kama una kishilingi 1000 umekificha kule, utakaa utafakari, hivi kweli mimi na 1000, huyu mwanaume anasema hana kitu. Mwisho wa siku utatoa kilichopo ili mradi familia iende. Lakini hiyo ni kwa sababu kiuchumi kidogo uko vizuri. Ungekuwa hauna kabisa, na maana ingekuwaje? Ingekuwa ni shida. Na katika hata familia za kawaida mwanamke hawezi kukubali mtoto wake asiende shule. Mnafahamu kina mama, atakopa, ataiba mtoto wake aende shule. Mwanamke Kukubali, yani hata kama ana hela ndani, hata kama ni shilingi 2, ataenda kukopa kwa mangi, mwisho wa siku familia iende. Kwa hiyo hivi vikundi ni muhimu sana. La kumalizia kabisa, chama chetu kipo kwenye mchakato wa kutafuta viongozi wake kitaifa. Kina mama, naombeni muende mkachukue fomu. Swala kweli hili linasuasua, yani fomu za uongozi kwa ngazi ya kwa upande wa ngome na chama zinasuasua. Kina mama tuko nyuma sana. Kwa hiyo naomba nitumie fursa hii kuwaomba kina mama mkachukue fomu, na mwisho wa siku muwe na nyinyi ni sehemu ya kuweza kuendeleza hili gurudumu la ACT Wazalendo ambalo tunahakika kwa mwaka 2020 tutakuwa ni chama mbadala cha upinzani na tutaweza kuchukua majimbo kwa maeneo mengi na mwisho wa siku kuitoa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais John Pombe Magufuli. Asanteni.